Mambo vipi mwana ZTV Online? Kama bado hujasubscribe basi gusa alama nyekundu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali. E bwana, stori kubwa ambayo ina trend hivi sasa na ambayo ina take headline kubwa sana sana katika mitandao ya kijamii ni stori kumuhusu DC wa Instagram, DC Mwijaku ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM katika kipindi cha Leo Tena. Sasa DC Mwijaku siku ya leo anakwenda kufanya uzinduzi wa jengo lake jipya, na katika uzinduzi wa jengo hilo DC Mwijaku yeye ameamua kufungua kwa kufanya event na kuwaalika watu mbalimbali ambao ni mastaa wa hapa nchini, ambao ni watu wake wa karibu na ambao amekuwa akishirikiana nao katika kutangaza na katika kufanya shughuli nyingine za hapa na pale. Sasa DC Mwijaku amewaalika watu mbalimbali wakiwemo wasanii pamoja na watangazaji ambao wamekuwa wakifanya nao kazi. Mtu wa kwanza kabisa kualika ni Zamaradi TV ambao wao watarusha tukio ili mwanzo hadi mwisho. Pia amewaalika TANESCO, amekuja amewaalika wasanii kama vile Tommy Flavour, Barnaba Classic, Marioo, Joh Makini, Ibra pamoja na Maua Sama. Pia amemwalika Hamisa Mobetto, amemwalika Mpoki, amekuja kumwalika mbunge wa Kigamboni Halima Bulembo. Anasema nawakumbusha tu mwenye Kigamboni yake huyu hapa Halima Bulembo, mama ulinzi ni uhakika. Asante sana Halima Bulembo. Pia amemwalika Haji Sunday Manara akimtaka aje na mpenzi wake mpya Zailish. Pia amemwalika Bitazan ambaye amekuwa akifanya naye kazi pale katika Clouds FM. Pia amekuja kumwalika Sudi Brown. Pia amemwalika CEO wa Millard Ayo na Ayo TV ambaye ni Millard Ayo mwenyewe. Pia amekuja kumwalika Chopa, mzee Chopa mwenyewe. Pia amekuja kualika na watu wengine wengi sana ambaye yeye tathmini yake amesema anahitaji watu 50 tu ambao watashirikia katika uzinduzi wa jengo lake, ambalo jengo hilo kifedha limegharimu takriban bilioni 1.3, na muonekano wa jengo hilo ni ghorofa ambalo limepigwa taa mbalimbali, limepigwa linang'aa kweli kweli, na ni jengo kubwa. Na kusema kweli hapa Mwijaku ameuanza mwaka vizuri, mwaka 2024. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku ameposti picha ikionyesha jengo hilo mwanzo mwisho, na amesindikiza na maneno yafuatayo. Anasema, sifanyi sifa na mke wangu wapendi, ila nawaonya wale wanadharau kazi za watu kwenye maisha. Usimhukumu mtu anachokifanya, siri ya mapato yake anaijua yeye. Yes, yes, DC Mwijaku Kasri 2024. Na pia amemalizia kusema kama huna kingamuzi cha Azam kanunue, tutakuwa live only on Zamaradi TV channel namba 413 Azam pekee. Sasa huyo ni DC Mwijaku ambaye ameonesha jengo lake hilo ambalo ameenda anakuja kulizindua siku ya leo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024, ambapo watu kadhaa amewaalika ikiwa ni timu yake mwenyewe ambayo timu nzima ya Leo Tena ambao wamepewa mwaliko kwa ajili ya kuja kufanya sherehe fupi au tafrija fupi ya uzinduzi wa kasri la DC ambayo ni leo Ijumaa tarehe 5 mwaka 2023. Sasa tusubiri tuone nini kitatokea katika uzinduzi huo, na sisi kama ZTV Online tutakuwa live kuhakikisha tunakupa update zote zinazoendelea, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, basi usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV.